Wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba upo salama na ubuheri wa afya. Najua siku yako imekuwa salama, hata kama haijakuwa salama vile, lakini una kila jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka ndani ya Pendo TV kipindi kinachokujia moja kwa moja kutoka runinga hii ni Sheria na Jamii, na last time tulikuwa na episodes ambazo tumeweza kuzungumzia topic ya Succession Act, na leo hii tunaenda kuzungumzia mambo ya criminal law, mambo mengi sana ambayo wewe mtazamaji ungependa kufahamu na ungependa kujua. Kumbuka tu unaweza tufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook @PendoTVKenya, YouTube @PendoTVKenya, na itakuwa ya maana sana na ujumbe wako au kutuma SMS. Kuna nambari ya station ambayo inapita kwenye runinga ya kwako, na pia utakuwa unatuma ujumbe wako mahali pale, nasi tutakuwa tunapata kuusoma na kuujibu. Kwa hiyo endelea kutazama runinga ya Pendo TV kwa mambo mengi zaidi zaidi ambayo inakukujia ili kukuelimisha wewe mtazamaji. Na kumbuka wakili wetu angali ndani ya mjengo, angali ndani ya station, na bado atakuwa anajibu maswali yako ambayo utakuwa unaweza kutuma, na pia yale ambayo ulikuwa umetuma last time kwa topic iliyopita, naye pia atakuwa anaweza kukujibu. Kwa hiyo usiende mbali, endelea kutazama runinga ya Pendo TV. Na mtazamaji, kama unafungulia televisheni ya kwako wakati huu, kipindi hewani ni Sheria na Jamii, na ndani ya Sheria na Jamii tuna wakili wetu ambaye amewasili kuyajibu maswali yako ambayo uliweza kuyauliza. Kwa hiyo naomba wakili wakumbushe jina lako na tutakuwa tunaendelea.
Jina langu ni Consolata Masakhwe Munyifa, wakili, jinsi ambavyo umeelezwa.
Na mtazamaji, last time ama wakati uliopita, last Thursday, tulikuwa tunazungumzia mambo na urithi, succession, na kuna maswali ambayo wengi wenu wameweza kutuma na kuna wale ambao wameweza kupiga simu, lakini kwa shughuli mingi ambazo tumekuwa nazo hatujaweza kupata maswali hayo, ila kwa wale ambao wametuma kama SMS, kuna maswali ambayo wameweza kutuma na tutaanza kuyazungumzia maswali hayo ili tuwajibu mpate kuelewa ni nini ambayo mngependa kufahamu. Kwa hiyo wakili, kuna swali la kwanza ambalo kuna dada ameuliza ama kuna mtu ameuliza hapa, my sister died and I was appointed to be an administrator, but her son started to sell her property without my awareness. What can I do to provoke it?
Nashukuru kwa hilo swali kwa maana tulipokuwa kwenye studio last time tuliongea sana kuhusu mtu kuuza mali ya yule ambaye amekufa kabla hakujafanyika succession.
Naam. Yes.
Na sijui kama ni dada ama ndugu ameuliza kwamba dada yake alikufa na watoto wa dada yake wanauza mali ya dada yake na yeye ndiye alikuwa administrator wa property ya dada yake. Kile ambacho nitakujibu ni hiki, ni kwamba property ya mtu ambaye amekufa haifai kuuzwa kabla ya succession.
Naam.
Na unaweza enda ukaweka caution kwa kama ni shamba, unaweza enda uweke caution kwamba kuna mtu ambaye anauza ile mali na hamjafanya succession. Utaweka shamba, utaweka caution in that uzuilie ule asiendelee kuuza mpaka vile ambavyo mtafanya succession.
Naam. Natumai ndugu au dada ambaye ulituma hilo swali umeweza kujibiwa na umeridhika pia, na iwapo utakuwa na swali nyingine pia utaendelea kutuma ili upate kuelewa zaidi. Na kuna swali la pili ambapo unasema mimi nilipewa shamba na guka lakini nilinyang'anywa but niko na title deed.
Asante.
Naam.
Sielewi jinsi ambavyo umenyang'anywa lile shamba, kama ule ambaye amekunyang'anya amerejista shamba kwa jina lake ama hajarejista. Lakini kile najua ni kwamba kama wewe ndio uko na title deed, wewe ndio sole proprietor wa ile shamba, wewe ndio mwenye shamba, na hakuna vile ambavyo lile shamba linaweza toka kwenye mikono yako.
Naam.
Na kama kuna mtu anatumia lile shamba, analitumia ile ambayo tutasema illegally, kwamba haruhusiki kutumia hilo shamba.
Naam.
Shamba ni lako, unaweza enda kwa lands office ukaweka caution kwa huwezi weka caution kwa sababu ni lako tayari, lakini unaweza enda kotini ukafanya ile kufanya kesi ya kutoa wale ambao wametrespass kwa shamba lako, maana hapo kuna trespass, mtu ameingia kwa shamba ambalo sio lake.
Naam.
So unaweza enda kotini ukamtoa ule mtu kama amejenga, ukatafuta eviction order ukamtoa. Kama analitumia tu kwa kulima, unaweza enda utafute vile koti itakusaidia upate court order umuondoe kwa sababu ametrespass kwa shamba lako.
Naam. Na pia kuna swali lingine ambalo pia nasema niko na title deed but shamba imeuzwa kama niko ndani ya hilo shamba, na yuko na title deed lakini hilo shamba limeuzwa.
Sielewi jinsi ambavyo shamba linaweza uzwa kama mwingine ako na title deed, maana before shamba liuzwe, ile title, original title lazima itumike.
Naam. Naam.
Na kama kulikuwa na mauzo ya hilo shamba, kama wewe hauna habari, then kuna kile ambacho nitasema kulikuwa na fraud mahali, maana wewe haujasaini makaratasi ya kutoa shamba kutoka kwa mikono yako kwenda kwa mikono ya mtu mwingine.
Naam.
Na kama kuna ule ambaye alisign, then kulikuwa na fraud, na kama kuna ule ambaye ama kama pale kwa registrar ya mashamba shamba lilitolewa tu likaenda kwa mwingine, hiyo inamaanisha kwamba kulikuwa na fraud, kwa maana ni wewe uko na title, shamba ni lako, hilo shamba kwenda kwa mtu mwingine ni lazima uhusike. So kama kuna such a thing ambayo ilitendeka, unaweza enda kotini pia ukatafuta ile kunullify, kama lilifanyiwa transfer kwa mtu mwingine, ukatafuta kunullify ile title kwa sababu ni fraud title.
Naam, na pia naona kuna swali lingine tu ambalo ni la mwisho. Linasema kwamba nilioleka mwaka 2010 hadi mwaka 2015 na mume wangu akafariki. Na kwa hivyo, kwa sababu sijawahi zaa katika familia ile, nilinyang'anywa shamba na step brothers wa mume wangu.
Niliongelea last time nikiwa hapa kuhusu mambo na kufukuza mke ambaye ameolewa na mume wake amekufa, ambayo hairuhusiki kisheria.
Naam.
Wamerekebisha sheria kwamba kama wewe ni mke wa mfu, mfu akikufa haufai kufukuzwa wala kunyang'anywa mali. Wewe ndiye administrator wa property ya mume wako, na kama ulinyang'anywa, sielewi kama hiyo marriage yenu ilikuwa ni marriage ambayo ilikuwa legal ama haiko legal. Kwa maana kuna zile hali ambazo pia mama anasema kwamba ameolewa lakini hakuna kitu kimefanyika, hakuna customary marriage imefanyika, hakuna ile civil imefanyika, anaishi tu. Kwa hali kama hiyo, kuna uwezekano kwamba wakati ambapo mume wako anafariki unaweza fukuzwa, kwa sababu hakuna ndoa, ndoa yako haijulikani, hakuna ile customary ilifanyika, hakuna ile civil ilifanyika. So kwa sababu ya hilo, wale wana right ya kusema ondoka. Lakini kama ndoa yako ilikuwa ni ndoa halali, una right ya kurudi pale na kudai ile mali ya mume wako, kwa sababu wewe ndiye mrithi ama administrator wa mali ya mume wako.
Naam.
Kunaweza kuwa kuna warithi wengine, sio wewe peke yako, lakini wewe ndio administrator wa mali ya mume wako. So nitakuadvise kwamba tafuta msaada, unaweza enda kwa wakili ukamweleza kama marriage yako ilikuwa ni ile iko registered, ukamweleza ndio hii certificate ni hiki na hiki mume wangu alikuwa nacho na nimenyang'anywa, nataka niweze kurudishiwa, na utasaidika.
Naam. Naam, asante sana watazamaji wetu kwa kutuma maswali hayo. Najua umeridhika mahali upo, na kama hujaridhika, kumbuka tu unaweza zidi kutuma SMS ama kutuma swali lako kwa nambari ya simu inayopita kwenye runinga ya kwako, na pia utakuwa unapata kuelewa zaidi na zaidi na zaidi. Katika kitengo hicho cha maswali, hapo ndipo tunatia kikomo na tunaingia ndani ya mada ya siku ya leo. Hii mada najua ni wide topic na inahitaji uwe umeconcentrate sana ili upate maswali mengi zaidi ya kuuliza na upate kuelewa. Hiki ni kitengo ambacho watu wengi wanafaa kukielewa zaidi na zaidi. Na katika mada ya siku ya leo tunazungumzia criminal law.
Hii ni topic ambayo watu wengi wangependa kufahamu ina maana gani, inajihusisha vipi na wewe kama mwananchi pale nyumbani. Kwa hivyo wakili, ningependa utuambie hii criminal law kwa ufupi tu kidogo kabla hatujaanza maswali yetu ya siku ya leo. Criminal law inazungumzia nini?
Criminal law ni ile sheria ambayo nitasema sheria ambayo ukifanya makosa yoyote, sheria ambayo inagavaniwa na ile kuadhibiwa kwa yale makosa yameandikwa chini kwa ile tunaita penal code ya Kenya.
Naam.
Na ile penal code inaeleza kwamba ukifanya makosa fulani kuadhibiwa kwako kutakuwa hivi na hivi.
Naam.
Na hiyo sheria pia iko na ile tunaita act ambayo ina govern mambo na criminal law.
Naam.
So criminal law ni makosa tu ambayo kuadhibiwa kwake kunaandikwa chini na penal code ya Kenya, ambayo kuadhibiwa kwake kunapitia kotini, utashikwa, upelekwe kotini na hukumu itatolewa.
Naam. Na ulisema under criminal law kuna arrest ambayo tunaenda kuizungumzia siku ya leo. Mtazamaji, najua umeelewa maana ya criminal law. Najua watu wengi hapo wametega sana sikio, wanataka kujua nikikosa kupelekwa polisi, nini nini, vitu kama hivyo, ungependa kuvifahamu sana. Na kuna swali la kwanza ambalo tungependa wakili utuambie, what's criminal offense?
Criminal offense, nitarudia tu, kuna tofauti kuhusu criminal offense na civil offense na civil case.
Naam.
Na nitarudia kwamba criminal offense na yale makosa ambayo inagavaniwa na penal code, yani makosa ambayo kuadhibiwa kumeandikwa katika penal code ya Kenya, na hiyo ni makosa ambayo inahusika sana na polisi. Wewe kufika kwamba umefanya makosa ya criminal, polisi wanahusika. Lakini kuna hali ambazo watu wanakosa kuelewa tofauti ya criminal case na civil case. Na unapata watu wengi sana hiyo utata inawafanya unapata makosa mengi ambayo sio ya criminal imepatikana kwa polisi.
Naam.
Na nataka niambie jamii kwamba criminal law inaendana tu na polisi, lakini kesi zingine zozote ambazo sio criminal sio za polisi.
Naam.
So kuna hapo kuna utata kiasi ambako watu wanahitaji kuelewa kwamba sio kila kesi ni criminal case. Kuna kesi za criminal na kuna kesi za civil.
Naam.
So sio kila kesi ni kesi ya polisi. So wacha niite ile criminal case kama kesi ya polisi.
Na under criminal offense kuna part A ambayo tungependa kuzungumzia. Najua mtazamaji angependa kufahamu, kuuliza kwa mfano, is a debt a criminal offense ama?
Sasa hapo ndio tuna utata sana.
Naam.
Kuna utata sana, na haya ni mambo yanatokezea kila siku katika jamii, kwamba unapata ya kwamba mtu ana deni ya mwenzake na wanaenda kwa polisi.
Naam.
Wanaenda kwa polisi kwamba wanataka polisi asuluhishe maneno na deni. Nataka jamii ielewe kwamba deni sio criminal case. Deni sio criminal case. Deni ni civil case. Na mara mingi tunapata kwamba wanapoenda pale polisi, kwa sababu polisi pia wanaelewa, most of the time unapata hiyo kesi haifiki kotini. Lakini polisi kwa sababu wanataka tu kuonyesha utafanya wamefanya maneno pale, na hata wengine wanaenda mpaka wanaandikishana makubaliano pale kwa polisi. Hayo ni makosa. Hiyo siyo kazi ya polisi. Deni ambayo inaweza patikana iwe kama criminal offense ni ile deni ambayo labda inawezekana ule mtu alikudanganya wakati anachukua kama ni pesa zako, ambayo tunaita obtainance by false pretense, ambapo hakukuwa na ukweli fulani, alificha ukweli wakati labda mnaandikishana, hata sio kuandikishana, wakati mna exchange kile ambacho mnataka ku exchange. Maana mkifika kuandikishana inamaanisha kuna ukweli fulani, kila mtu anaweka sahihi kwamba amesema ukweli.
Naam.
Na tukiwa kwa hiyo hali ya kukubaliana na mtu akueleze maneno ambayo sio ya ukweli na uchukue pesa Tie ama kitu chochote, hiyo sasa inaweza enda kwa polisi kama ambayo mtu ameobtain kitu kwako na hajaichukua kwa hali iliyo nzuri.
Naam.
Lakini kama ni deni ambayo ulimkopa tu mtu, labda mkaandikishana agreement mahali kwamba nitalipa, hiyo sio kesi ya polisi. Hiyo ni kesi ya civil ambayo unaweza enda kwa wakili akuandikia, andikie yule mtu barua, maana siku hizi pia kwenda kotini lazima tuandike barua ya demand. Sio siku hizi tu, lakini ni mambo yamekuwa kutoka hapo awali kwamba utamwandikia mtu barua kumweleza kwamba unataka kumpeleka kotini. So nataka tu jamii ijue kwamba kesi ya deni sio kesi ya polisi, unless kuna aspect ya mtu aliforge labda kitu mahali ambapo kunatokezeana forgery ama hakujieleza kwa ukweli.
Naam. Na pia wakili, ningependa kuuliza hili swali. Iwapo kuna mtu tuseme hizi microfinances companies ambazo wana loan watu pesa. Alafu wewe kama mwenye umeloan pesa, najua kuna hiyo vitu ambayo utahitaji kupeana kama ni namba, ID, hizo vitu zote. Alafu unapata at the end of the day huyu mtu ambaye umemkopesha pesa hataki kurudisha hizo pesa zako. Na wewe mtu mwenyewe ambaye ulimkopesha pesa unaamua kumfuata. Ukishamfuata yeye hatakupea pesa ila anakupiga. Kwa hiyo unaweza enda kwa polisi kushtaki ama hiyo iko namna gani?
Hapo sasa kuna maneno mawili hapo.
Mhm.
Neno la kwanza kuna ile kukopeshana ambalo bado nitasema hapo bado hatuko kwa mambo na polisi.
Mhm. Mhm.
Hapo bado tuko kwa ile tunaita civil case.
Mhm.
Kukopeshana pale ambapo mmeandikishana kila kitu kiko sawa, hapo hatujafika criminal case bado.
Mhm.
Lakini kuna criminal case ambayo imetokezea kwa ile uhusiano pale pa kupiga.
Mhm.
Pale pa kupiga sasa, hapo tunaweza sema sasa hapo kuna criminal case.
Mhm.
Na hiyo sasa hataenda kwa polisi kwa sababu ya deni, hapana.
Mhm.
Ataenda kwa polisi kwa sababu nimepigwa.
Mhm.
Na pale pa kupigwa hiyo ni assault, na polisi watachukua statement yake na wataweza kumsaidia mpaka yale maneno yafike kotini. Lakini akienda kwamba anataka halipwe, hapo hakuna kesi pale, kwa sababu hiyo ni civil case. Lakini pa kupigwa hapo ni sawa, hiyo ni criminal case. Mtu akiwa kama uko na deni, labda umekopesha mtu pesa, unaenda kumdai anakupiga ama hata anakutusi, bado pale kuna criminal case inatokezea.
Mhm. Na ni hapo mwanzo ulisema kwamba hiyo ni civil case na akitafuta wakili enda mwambie ni hiki na hiki imefanyika, atapewa hiyo barua. Kwa hiyo atapelekea yule mtu ambaye alimkopesha.
Ndio.
Na kwa hivyo kama huyo mtu atareceive hiyo barua na akose kutimiza kulingana na venye wameagree, penalty ni gani?
Sasa hapo tunaingia kwa ile tunaita civil case, kwa sababu sasa umeenda umedai na barua haujajibiwa.
Mhm. Mhm.
Kile ambacho unahitaji kufanya ni sasa unaweza peleka ule mtu kotini, kwa sababu sasa umejaribu kusema ile tunaita out of court settlement kwa kumwandikia barua na kumweleza unataka umpeleke kotini, mnataka msuluhishe maneno yenu kabla mjaenda kotini, lakini hajajibu.
Okay. Mhm. Mhm.
So pale unaweza sasa enda kotini, ukaenda kama unaweza tafuta wakili if you can afford an advocate, unaweza tafuta wakili akakuandikia makaratasi, ukaenda kotini, ukashtaki kotini kwamba nimekopesha mtu pesa na hajanilipa, nataka anilipe.
Mhm.
Na sitaki kukosa kusema hili, saa hizi kuna koti ambayo imekuja ni small claim court.
Mhm.
Inapeleka sana maneno ya madeni haraka sana, madeni madogo madogo. Unaweza enda pale small claim court ukashtaki kwamba mtu ana deni lako na utapata judgment kwa siku 60 tu.
Mhm.
Ile koti haikai sana, utapata judgment yako haraka na utaweza kulipwa deni lako.
Mhm.
Lakini usiende kwa polisi. Unaona koti imekuja ambayo imejua kwamba watu wanahangaika, wanaenda kwa polisi, wanaenda kwa chief kwamba mtu nimemkopesha amekosa kulipa.
Mhm.
Ndiposa koti ikaona kwamba, judiciary ikaona kwamba watu kama hao wanataka msaada, ikaleta ile koti ambayo inapeleka maneno na madeni haraka na unapata pesa zako.
Mhm. Naam, na kuna swali la pili part B inasema, is a text message or Facebook message or email sent to someone by internet insulting them a criminal offense?
Yes.
Mhm.
Kuna ile ambayo act ambayo iko ambayo ni act ya cybercrime, computer and cybercrime.
Mhm.
ambayo hiyo act ina govern maneno kama hayo.
Naam.
Na najua ni maneno ambayo yamejificha saa hizi sana, haswa kwa jamii saa hizi.
Mhm.
Watu hawajui kwamba ukitusi mtu na simu yako unaweza shtakiwa.
Mhm.
Na nataka tu niwaeleze kwamba ile act ina provide vizuri sana kwamba kutusi mtu na simu, kumtusi mtu na Facebook na internet in whichever way, hiyo ni criminal offense.
Mhm.
Hata sio kutusi tu, hata picha ambazo sio nzuri, picha ambazo sio nzuri, ambazo zinaonyesha uchi wa wanadamu, zinaonyesha maneno mabaya mabaya.
Mhm. Mhm.
Hizo pia ziko katika ile act kwamba zinaonekana ni pia they are against the law na ni computer crime and cyber crime offense.
Mhm.
So nataka ni kuhakikishie ama nikueleze kwamba usikuwe mwepesi sana kutusi mtu na simu ukasema kwamba hatanipata, kwa sababu sheria imeshatolewa kwamba ukimtusi mtu na simu hiyo ni criminal offense na utashtakiwa.
Mhm. Naam. Na bado nikirejelea kwa part A, hiyo ya deni pia, swali langu natumai liko related na part B. Kwa mfano una loan ya mtu, hujalipa kwa wakati, na wale watu ambao wanafanya naye kazi, wanatuma zile threatening messages, wanakuinsult, hizo vitu zote. Alafu at the end of the day wanataka uwalipe. Kwa hivyo bado ina fall under hiyo cybercrime ama namna gani?
Yes. Yes, cybercrime offense ni message yoyote ambayo umetumiwa kutumia kwa internet ama kutumia kwa gadget yoyote kama ni kompyuta ama cyber kwa kutusi mtu.
Naam.
Hiyo ni cybercrime offense.
Mhm.
So kama mtu ana deni lako na anakutusi, unaweza enda kwa polisi ukamshtaki.
Naam. Naam.
Uko na sheria ambayo inakulinda pale, na usiruhusu watu kukutusi kwa simu.
Mhm.
Unaweza enda ukawashtaki na ukapata suluhisho.
Swali lingine wakili ambalo ningependa tulizungumzie hapo kwa messages and hapo kwa cybercrime. Kwa hivyo kuna ile message ambayo umetumiwa, maybe hizo threatening words za kuinsult. Kwa hivyo nitafanya namna gani kama ni mimi nimekuwa insulted nihakikishe kwamba hilo swala limefikia askari?
Pale ambapo mtu amekutusi na internet, hiyo ni evidence ambayo unahitaji, ambayo tunaita electronic evidence, kwa sababu iko kwa gadget ambayo ni kompyuta ambayo lazima inatakana iko extracted and iko used kotini.
Mhm. Naam.
Sheria ya Evidence Act under section 106B inasema ya kwamba hiyo maneno ambayo iko kwa kompyuta kutolewa kwake sio wewe tu mwenyewe utaenda kwa cyber labda uprint out na useme sasa hii ni ushahidi wangu kotini.
Naam.
Hapana.
Naam.
Sheria inasema kwamba under your Evidence Act 106B kwamba kunahitaji ule mtu ambaye anatoa yale maneno kwenye kompyuta yako awe ni mtu ambaye tunasema expert, mtu ambaye amesomea hayo maneno ya kutoa ushahidi katika ile kompyuta yako, na wanaweza kuiweka katika flash disk ambapo sasa inaweza tumika kotini, ama wanaweza kuweka kwa kitu kingine chochote, sio lazima iwe flash disk, kama ni memory card ama kwa gadget yoyote ambayo inaweza pekwa kotini, lakini ni lazima yale maneno yatolewe na expert.
Naam.
Sio tu wewe utatoa. Na kuna utatanishi kidogo ambapo kuna sheria kipengele ambacho hakitaji kwamba lazima kukuwe na certificate.
Mhm.
Lakini ile 106B inaongea about lazima ule mtu attach certificate ya kutoa hayo maneno.
Naam.
So kuna zile koti ambazo zimetupa pale ambapo hakuna certificate, kuna koti ambazo zimekubali pale ambapo kuna certificate, lakini huwa nasema hivi, sheria ambayo imeandikwa na labda kuna vipengele fulani ambavyo vinaongeza kitu na kipengele kingine kinatoa, ni vizuri uongeze, usitoe, kwa sababu yote ni sheria imeandikwa. So nitasema kwamba wakati unataka yale maneno yako yatolewe kwa ile kompyuta iweze kuwekwa kwa mahali kwa gadget ambayo itatumika kotini, ni vizuri ule mtu expert aweke certificate yake ambayo inathibitisha kwamba yeye ni mtu ambaye anaruhusika ama amesomea ile kutoa hayo maneno, na ipelekwe kotini pamoja na certificate.
Naam.
So sio wewe utaenda ubebe simu yako kotini, hapana. Ama sio wewe utabeba laptop yako kotini, hapana. Laptop yako haiendi kotini. Yale maneno yenye yako kwa laptop ama yale maneno yenye yako kwa iPad yako ama iko kwa kompyuta yako ama simu yako ndio itaenda kotini. So utaenda kwa polisi pale, kuna vitengo ambavyo vimepewa yale mamlaka ya kufanya hiyo kazi, na watakufanyia hiyo kazi ya kutoa hayo maneno kotini kwa gadget yako, na itaenda kotini na itatumika kama ushahidi.
Naam. Na iwapo kwa hiyo gadget yako ambayo umesema lazima itolewe katika kwa cyber ama ule mtu ambaye amefanyia, amesomea hiyo taaluma akutolee na attach certificate yake. Na ikiwa amepeleka hivyo hiyo karatasi na hiyo certificate ameattach, na pengine ule mtu ambaye alituma zile threats aruke aseme like yeye hakufanya kitu kama hiko. Kwa hivyo mtahitaji bado simu kuthibitisha zaidi ama ni lazima ikuwe tu hiyo ambayo imetolewa?
Hapana, kwa sababu unajua kompyuta iko na recording. Maneno ambayo unatuma kwa kompyuta huwa haifutiki.
Naam.
Kama ni jina limekuja, hakuna vile unaweza liondoa pale.
Naam.
Kama ni namba ya simu imekuja, hakuna vile utaliondoa pale. So wakati wana extract ile information, huwa kwamba sio kwamba wanatoa tu maneno peke yake, huwa wanatoa the whole information.
Naam.
Wanatoa kama ni fulani ametuma, wametoa na ile ni fulani ametuma, masaa alituma saa fulani, siku fulani, mwaka fulani.
Naam.
Na kama ni namba ya simu, ndio ile namba ya simu imeonekana pale. Sasa hakuna vile utasema sasa kwa sababu wametoa tu maneno, sio mimi niliandika. Hata kule ambako alituma akifuta, bado ilikuja imetolewa. Wale experts wako na vile wanatoa yale maneno, na kwa hali ambapo inaweza tumika kinyume na yule ambaye aliandika.
Naam.
So usiogope ukasema kwamba yule atafuta.
Mhm.
Hata akifuta, this is internet or something electronic ambayo ikishakuja kwa simu imekuja na ni simu yako.
Mhm. Mhm. Na pengine tuseme kwa mfano, wewe ulinitumia zile za insults, threats, na mimi nikajibu back, but sasa sikuendelea, ikawa ni kana kwamba wewe umenilemea sana, na nikaacha, na nimefika katika hii kiwango cha kuja kukushtaki. Sasa sisi wote tuna makosa ama ni yule tu mwenye alizidi kuendelea?
Kisheria, mkikosana wawili, labda mmepigana wawili, nyinyi wote mna makosa.
Mhm.
Hakuna yule ambaye hana makosa. Watu wawili wakipigana, wote wawili wanaweza letwa kotini, maana wote wawili wana makosa.
Naam.
Sasa pale ambapo wewe umeandikiwa na wewe ukajibu na wewe ukajibu pia ukatusi, naona hapo nyinyi wote ni mmefanya ile cyber crime offense.
Mhm.
So hakuna vile wewe utatoka useme sasa mimi ndio, wacha nitumie neno mtakatifu, wewe ndio uko clean na ule ambaye ulitusi ndio ako na makosa.
Mhm. Mhm.
Sioni kama hiyo inafaa ama inakubalika.
Naam.
Pale ambapo nyinyi wote wawili mmetusiana, hiyo ni watu wawili ambao wote wamefanya offense, na kama mnataka kwenda kotini nyinyi wote mchajiwe, hakuna shida. Lakini sidhani kama utataka kwenda kotini ushtaki mwenzako na pia wewe unataka ushtakiwe.
Mhm. Naam, na pengine tuseme tu umeenda hivyo kotini, sasa hizo penalty ni sawa ama mna weigh?
Ila hakuna vile watu wawili wakipigana, hakuna vile koti inasema huyu alimpiga sana na ule, unless kama kuna ile tunaita grievous harm.
Mm. Mhm.
Kuna ile mtu anaweza piga mwingine iwe ni grievous harm.
Naam.
Lakini kama mmepigana, mmepigana, kila mtu amepiga mwenzake, nyinyi wote mko katika makosa.
Naam. Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirejea tutakuwa tunazidi kuendelea kuzungumzia mambo ya criminal law, na tutakuwa tunaingia katika swali la pili ambalo utakuwa pia unaweza kulifahamu zaidi na zaidi. Endelea kutizama runinga ya Pendo TV na kumbuka ujumbe wa kwako au SMS zako utazituma kwa nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako. Usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka hii ni runinga ya Pendo TV na kipindi hewani ni Sheria na Jamii. Kumbuka unaweza tuma ujumbe wa kwako kwa nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako, na sitakuwa tunazipitia wakati tutakuwa tunarejea tena kwenye studio zetu. Na katika last time ama kabla tuende tuchukue mapumziko mafupi, nilikuambia tukirejea tutakuwa tunaingia katika swali la pili ambalo wewe mtazamaji ungependa kulifahamu zaidi sana, vitu vile ambavyo vitu vinafaa kufanya. Kwa hivyo swali la pili, wakili, ni swali la ambalo linazungumzia what are the rights of an arrested person?
Constitution ya Kenya imeandikwa vizuri kuhusu mambo na kushikwa, ile ambayo tunasema kukuwa arrested, na zile rights ambazo zinamlinda ule mtu ambaye anashikwa na polisi mpaka pale kupelekwa pale kwa police cell mpaka aende kotini.
Naam. Mhm. Naam.
Na hiyo ni Article 49 of the Constitution of Kenya inaongea tu kuhusu maneno na arrest.
Naam.
Nayo section 21 of the Criminal Procedure Code pia inaongea kuhusu procedures zile ambazo zinafuatwa wakati umeshikwa.
Naam.
Jambo la kwanza ambalo nataka jamii ijue ni kwamba wakati umekuja kushikwa na polisi unayo haki, lakini kwa sababu ya kukosa hizi haki zimefanya watu wanakana uoga kwa sababu hawajui wafanye nini.
Naam.
Ameshika, amekuja kushikwa na polisi, ajui haki zake kama mwananchi wa Kenya ambazo constitution ina protect under Article 49, na kwa sababu hajui ataenenda tu na yale masharti anapewa.
Naam. Mhm. Naam.
Kitu cha kwanza nataka uelewe, wakati polisi anakuja kukushika, una right ya kuambiwa ni kwa nini unakuja kushikwa. Uelezwe umekuja kushikwa ni kwa sababu ya hili na lile na hili. Na pale pale pia una right ya kuambiwa unaweza ongea kitu chochote ama usiongee. Kwa sababu kuna watu wanafika pale wakati wa kushikwa wanaongea maneno mengi, na haya maneno ule polisi ndio investigating officer amekuja kukushika. Hata kama ni arresting, ako kwa ile station na investigating officer. Yale maneno ambayo unaongea yanaweza tumika kinyume chako.
Naam.
Na una right ya kwamba unyamaze tu na usiseme kitu. Na pia una right ya kumpigia ule mtu ambaye kama ni wakili wako, kama ni mtu wa jamii ambaye atakuja karibu na wewe akusaidie. Sio vizuri tu uende kwa polisi na haraka haraka unaambiwa fanya hili, fanya hili. First of all, wewe mwenyewe hauelewi. Hata wakati mwingine kuna watu wanashikwa na hawaelewi kwa nini wanashikwa. Lakini unapofika pale station una right ya kusema mimi sitaandika maneno yangu saa hizi, ile statement yangu mpaka wakili wangu afike ama mtu wangu wa jamii akuje.
Naam.
Na hilo limeleta makosa sana kwa pale ambapo ile process ya pale kwa polisi. Na pia mtu ambaye anashikwa, constitution inasema kwamba haufai kulazimishwa kuongea kitu chochote.
Naam.
Ile inaitwa admission, kukubali. Mimi particularly nimehandle kesi ambazo unapata mtu anakuja kukuambia polisi waliniambia nikubali watanisamea. Ama nilipofika pale station nilielezwa na wenzangu kubali tu utasamewa.
Mhm.
Hiyo haifai. Ukiwa pale station uko na right ya wewe mwenyewe kufanya uamuzi kwamba sitakubali kitu chochote, na hakuna mtu anahitaji kukulazimishia kukubali makosa.
Naam.
Na the same constitution pia inasema kwamba haufai kuwekwa na wafungwa. Mtu ambaye umeshikwa haufai kuingizwa pale ukaenda ukawekwa pamoja na wafungwa. Wewe bado haujaenda kotini, bado uko tu kwa station, so haufai uingizwe ukaweka pamoja na wafungwa. Ile Article 49 iko na lineup yote ambayo unaweza hata kujisomea mwenyewe ukaona kwamba inakueleza rights zako wakati unashikwa na polisi. Uko na right kama mwananchi wa Kenya kwa haya maneno ninasema. Na pia inatakana uelewe kwamba wakati unashikwa uko na right ya bond.
Naam.
Uko na right ya bond pale kwa station. Ile ni bond ya polisi, kuna police bond na kuna cash bail ya polisi.
Police bond kulingana na sheria ni bure, lakini kuna ile cash bail ya polisi ambayo unalipa pesa na unatoka na utarudi. So sheria imeoutline vizuri sana kuhusu rights zako kama mtu ambaye unashikwa na polisi. Usikuwe tu mwepesi kwamba nimeshikwa sasa mimi niko mashakani, nitafanya jinsi ambavyo polisi wanataka. Hapana, uko na rights zako kama mwananchi wa Kenya na ni vizuri udai hizo rights zako.
Naam. Naam, na kwa mfano tuseme kuna huyu mtu ambaye amefanya mauaji na umekuja tu umeshikwa bila yani maaskari wamekufikia tu wamekushika, hata wewe hujui kama unashikwa kwa kosa gani, na unaambiwa unyamaze kimya, kenye utasema kitatumika kinyume chako, kwa hiyo unyamaze hadi station. Sasa ukifika pale police station, una ruhusa ya kuongea ama utangoja kwanza mpaka wakili wako afike, kama bado unaendelea kusubiri kama ungali hapo station?
Kile ambacho nitasisitiza, especially watu ambao mnashikwa na makosa ambayo ni ile tunaitwa capital offense, ile ambayo ni treason, murder, attempted murder. Hizo ni vizuri sana ujaribu uwezavyo, usikuwe mwepesi kuandika statement yako pale polisi. Najua kwamba kutokana na upungufu mnakosa fedha za kutafuta wakili, lakini hata ni vizuri tu upate ushauri. Ni vizuri tu upate ushauri, uelezwe kwamba utakapoandika statement yako andika hivi na hivi na hivi. Usikuwe mwepesi kwa maana wengine huwa wanatetemeka, alafu wanaandika maneno ambayo ikifika pale mbele tena haiwasaidii. So huwa tunasema kwamba unaweza kuwa hutaki kuajiri wakili, lakini unaweza mcontract kwa ile particular day. Unaweza mcontract kwa ile particular day. Siamini kwamba kuna wakili ambaye anaweza kosa kucontractiwa kwa siku tu kukupatia legal advice. Akupatie legal advice ya kukuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mbeleni unaweza kosa pesa za kumlipa na maybe hautaweza kuendelea na yeye, lakini jaribu uwezavyo upate advice. Usikuwe mwepesi sana kuandika maneno yako kama haujui unaandika nini. Hapo ndipo nchi za nje zinatushindia pale hapo hapa nchi ya Kenya ama Afrika. Kwa maana mara moja mara moja nimewahi kuhusika na mawakili nje ya nchi na tukawa tunaongea na wakanieleza kwamba mara nyingi sana watu wengi wanaposhikwa
Naam.
huwa wanafuata ile inaitwa kutafuta representative awasaidie kuandika statement. Kwa sababu unatakana ujue kwamba ile statement unaandika ndiyo polisi wanaenda kutumia kuanza kutafuta ushahidi.
Naam.
Ile tu statement yako hiyo ndiyo inaenda kuanza kutumika kutafutana na ushahidi kinyume chako.
Naam.
So ni vizuri sana sana utafute wakili akusaidie. Nitasisitiza hata kama hauna pesa za kumwajiri ule wakili, lakini kwa siku moja tu akuja akusaidie ujue unaandika nini, especially kwa capital offenses. Kwa sababu hii ni offense, capital offenses unaweza fungwa maisha. Unaweza fungwa maisha. Ni vizuri siku hizi wametoa ile tunaita death penalty, lakini life sentence iko. So kwa sababu ya kuangalia uzito wa yale mashtaka, jaribu ujikaze upate mawaidha kabla hujaenda hatua nyingi na kesi ile.
Naam. Na bado kwa hiyo rights of an arrested person kuna swali ambalo ni la tatu nasema at the time of being put in custody. Naam.
Hapo sasa ndipo ambapo pia kuna shida fulani ambapo unapata mara nyingi watu wengi wanaposhikwa wanashikwa wakiwa na vitu fulani.
Naam.
Mtu atakwambia kwamba nimeshikwa, nilikuwa na pesa zangu, pesa fulani, lakini sijazipata, na saa hiyo yuko kotini.
Naam.
Kulingana na kisheria, wakati unashikwa ni vizuri vitu vyako ambavyo unapeana kwa polisi viandikwe chini, kwamba umepeana hili na hili na hili na hili kwa polisi, ambapo ni vitu vyako, hivyo sio vitu vya ushahidi.
Naam.
Kuna tofauti ya kitu ambacho ni chako Ambacho labda ni pesa tu ambazo ni zako na kisu ambako imepatikana kwamba ulikuwa umeshika kisu kwa mkono ama ulikuwa umebeba bunduki ambayo sio halali. Hiyo ambayo inahusika na kesi hiyo itachukuliwa na polisi kwa sababu ni ushahidi.
Naam.
They are going to use it as evidence in court. Na hiyo hata kama wanaiandika chini hauna right ya kuichukua. Lakini kama kuna kitu kingine chako ambacho ulikuwa umebeba, for example simu. Simu sio ushahidi pale. Hiyo ni kitu ambacho inatakikana kiandikwe chini, urudishiwe, ama kama unaweza ambia watu wako wakuje wachukue waende nacho.
Naam.
Lakini hiyo imeleta utata sana siku hizi, kwamba mtu anakuambia mimi nilishikwa wakili, nilikuwa na hiki na hiki, lakini hakiko. So ningependa tu kuambia watu na jamii kwamba wakati wa kushikwa vitu vyako ni vyako, sio vya kuachwa kwa polisi.
Naam.
Na hakikisha kwamba vitu vyako vimeandikwa chini na watu wako wamevichukua, ama wewe mwenyewe kama utawachiliwa pale kwa bond, uchukue vitu vyako uende navyo.
Naam.
Na kama vinatakana kutumika katika ushahidi, kwa sababu unaweza kuwa labda ulikuwa na kitu ambacho kinahitajika kwa ushahidi, kile kitabaki pale mpaka siku ile utapelekwa kotini na kitumike kwa ushahidi.
Naam.
Baadaye unaweza rudishiwa kama wakili wako atafanya application urudishiwe, ama wanaona tu kwamba hakihitajiki tena, watakurudishia.
Naam. Na iwapo polisi hawajakubali kutoa kwa bond na hivyo vitu vyako viko pale, umeviandikisha viko pale, kama ni simu, kama ni watch, ama ni pesa, ziko pale na maaskari hawajakuachilia kwa bond. Je, una ile right ya kuomba nafasi ya kupiga simu utumanishe watu wa nyumbani, wakuje wavichukue, ama utangoja hadi wakati utatolewa?
Nitarudia kwamba wakati wa kushikwa una haki ya kuita watu wako.
Mhm.
Hiyo ni haki yako, sio kwamba unajiomba.
Mhm.
Kulingana na Constitution Article 49 una haki kwamba kama umeshikwa una haki ya kucommunicate na mtu wako aje pale, kama ni kwa polisi akusaidie.
Mhm. Mhm. Naam.
So kama kuna vitu vyake ambavyo unataka kumpatia mtu wako, una haki ya kumuita akuje pale akupatie, akumpatie. Haimaanishi kwamba kama umeshikwa sasa wewe ni mtu tu, yani hata communication haufanyi.
Mhm.
Hapana. Unafaa kucommunicate na watu wako, unahitaji kucommunicate na wakili wako, na hiyo ni right yako, sio kujiomba.
Mhm. Unajua kuna wengine wakishikwa hivyo wanakuanga wako na ile fear imewaingia, hasa hata hawezi wakafikiria vizuri. Lakini kwako mtazamaji, umeweza kusikia kile ambacho wakili amesema kwamba una haki ya kufanya vile inavyohitajika. Wewe uhakikishe tu usiongeze kosa kwa lingine. Na kuna swali ambalo linazungumzia police bond, hapo unaweza eleza kiasi.
Kile nataka kusema ndio hiki.
Mhm.
Saizi Kenya kila makosa inaruhusika mtu kutoka kwa bond.
Mhm. Naam.
Kuna ile ambayo wacha nianze na pale kwa polisi ambayo nimeongea kuhusu police bond hapo mbeleni, ambayo kulingana na kisheria police bond inaweza kuwa bure tu.
Mhm. Naam.
Mtu anawachiliwa tu na anaenda na anapewa tarehe ya kupatikana kotini na pale ambapo atapatikana.
Mhm.
Hiyo ni police bond. Lakini kuna hiyo cash bail ya polisi pia, pale ambapo mtu anapeana pesa kiwango fulani kwa polisi, anawachiliwa, anaenda, lakini anaambiwa siku fulani ama tarehe fulani utakuwa kotini kwa sababu ya mashtaka yako.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
So na sheria inasema kwamba makosa yoyote ambayo hukumu yake ni fine, ina fine, hukumu yake ni fine na ama kufungwa kwa miezi 6.
Naam. Naam.
Hukumu yake ni fine ama kufungwa kwa miezi 6 ama kidogo. Hayo makosa yote hayo ni lazima uko na right ya kupewa cash bail pale kwa polisi uende nyumbani.
Mm. Naam.
So sio vizuri ukae kwa polisi, na sheria inasema kwamba kila mtu anaruhusika kupewa cash bail kwa yale makosa madogo madogo kama hayo.
Mhm.
Na kile nitahimiza watu ni kwamba hili jambo bado limejificha. Unapata mtu ako na makosa ambayo akipelekwa kotini itakuwa ni fine, lakini anakaa kwa polisi anangoja kupelekwa kotini.
Mhm.
Na kurudi nyuma kidogo pia, Kuna haya mambo ambayo yanatokezea kwamba mtu anakalishwa kwa polisi kwa siku 2, siku 3 pale. Hayo ni makosa. Unatakana kukaa tu kwa police station kwa masaa 24 hours. In the event kwamba masaa 24 hours yamepita lakini ni weekend, inatakana kwamba the next day ya koti upelekwe kotini.
Naam.
So uko na right ya bond ya cash bail ya polisi kwenda nyumbani, uko na right ya police bond, na masaa yako ya kukaa kwa station ni 24 hours.
Naam.
Na tukienda kotini sasa, kuna ile bond ambayo unapewa kotini.
Naam.
Saa hizi kwa sheria ya Kenya, bond ni kwa kila mtu.
Mhm.
Hata capital offense mtu anaruhusika kupewa bond.
Mhm. Naam.
Hakuna makosa ambayo hauwezi patiwa bond kulingana na sheria ya Kenya saa hizi.
Mhm.
Lakini kuna zile hali ambazo unapata kwamba wale polisi wanaona kwamba mshtakiwa akiwachiliwa anaweza leta madhara kule kwa witnesses ama anaweza fanya makosa zaidi.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hali kama hizo, polisi wanaruhusika kufanya application pale kotini, waambie koti kwamba hatungependa mshtakiwa awachiliwe kwa bond, tunataka akae kwanza mpaka tumalize investigation yetu ama mambo fulani ambayo tunafanya kuhusu kesi.
Mhm.
Na sheria inasema kwamba ni lazima polisi athibitishe kwa kuandika affidavit ya kusema kwamba ni hili na hili ambalo linataka linafanya huyu mshtakiwa nataka abaki kwa pale rumande mpaka siku ile nitamaliza kutafuta ushahidi wangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa hali kama hiyo, polisi huwa wanapatiwa tu siku 30.
Mhm.
Haifai kupita siku 30.
Naam.
Ni siku 30 peke yake ambapo wanapatiwa kwamba waweze kutafuta ushahidi ama kufanya yale ambayo wanataka kufanya na mshtakiwa aweze kutoka kwa bond.
Mhm. Naam.
Lakini kuna hali ambazo tumeona hata siku 30 zinaisha na bado polisi wanataka extension.
Mhm.
Koti huwa iko na uhuru, inaweza waongezea siku wakafanya kazi zao, lakini kwa sheria ni siku 30.
Mhm. Naam.
So una right ya kupewa bondi kotini kwa kila mashtaka ambayo unafanya ama ambayo unasomewa kotini.
Naam. Na tukisonga mbele kuna presentation before court. Na tungependa kujua hiyo presentation before court rights zake ni gani huyo mshtakiwa mahali pale.
Hiyo tu nafikiri ni tutarudia tu kwamba kuletwa kotini ni within 24 hours, inatakana uletwe kotini, na ukiletwa kotini unaposomewa mashtaka una haki ya kukataa au kukubali, na pale kotini pia una haki ya kupewa ule ushahidi ambao the state ama prosecution wanataka kutumia kinyume chako.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Watu wengi wakati mwingine hawajui, na unapata hiyo pia inafanya kesi yake inakaa muda mrefu, anakuja kotini mara mbili mara tatu hajapata makaratasi kutoka kule kwingine.
Mhm. Mhm.
So nataka kuhimiza kwamba ni haki yako kwamba upate ule ushahidi ambao prosecution wanataka kutumia kinyume chako, uweze kusoma, uweze kupanga ile inaitwa defense yako.
Mhm. Mhm.
Kama uko na wakili wako atachukua ule ushahidi na atakusaidia.
Naam.
So wakati unaletwa kotini, hiyo ndio mambo ambayo inatakana kutilie maanani kwamba ni haki yako kujua ni nini ambacho wale wanataka kuongea kukuhusu.
Mhm. Mhm. Na unajua ni vitu vingi tu ambavyo hiyo presentation before court inavyo. Kwa hiyo mtazamaji, najua umeweza kuridhika katika section fulani, na kama hujaridhika zaidi, unaweza tuma tu swali lako kwa nambari ya simu inayopita kwa runinga yako, nasi tutakuwa tunafanya hima kuhakikisha kwamba tunakusaidia ama tunajibu maswali yako. Na tukifunganya funganya, wakili, ningependa uwape advice tu tukimalizia, alafu pia utakuwa unawaambia ni nini tutakuwa tunaongelea next na itakuwa ya maana sana kwao.
Unajua sheria ya criminal ni sheria ambayo iko wide sana na ni sheria ambayo hatuwezi ongelea kwa siku moja tukamaliza.
Mhm. Naam.
Watu wanahitaji kujua haki zao, Vile ambavyo kama wamefanya makosa ama kama wamewekelewa makosa, maana kuna watu wanawekelewa makosa, wanahitaji kujua haki zao, jinsi ambavyo wanaweza jitetea.
Mhm. Naam.
Na huwa naambia watu sana, kesi ya criminal ni kesi ambayo usipokuwa mwangalifu unaweza jipata umefungwa bila makosa. Inataka uangalifu sana toka wakati unashikwa mpaka pale wakati unapelekwa kotini.
Naam.
Maana tumeona incidents mingi sana ambazo watu wamefungwa ambao wana makosa kwa sababu walishindwa kujitetea.
Naam.
Walishindwa kujitetea, na kwa sababu walishindwa kujitetea, naye koti ni mwanadamu, kwa sababu anasikiza upande wote, na ule upande ukaongea vizuri, na ule mshtakiwa akakosa kujitetea na akajipata amefungwa.
Naam.
Sasa ningeeleza tu jamii kwamba kesi ya criminal ni kesi ambayo inataka sana uwe mtu mwangalifu na utafute msaada.
Naam.
Utafute msaada. Nitarudia, kama hauwezi jiwakilisha mwenyewe, tafuta wakili umlipe akupatie legal advice. Anaweza kutokufanyia kesi, lakini unaweza enda na makaratasi yako kwa wakili ukamweleza, ninataka unipatie ile inaitwa legal advice, na utamlipa na atakufanyishia legal advice, atakupea ile advice vile ambavyo unaweza enda ujisaidie, na mwishoni utapata umefaulu.
Naam. Naam.
Sio vizuri tu uende na ile nitaweza, na baadaye maneno yanaharibika.
Naam. Naam.
So nawaeleza jamii kwamba criminal law ni wide, tutaendelea. Nimetaka kuongelea mambo na fair trial ambayo iko Article 50 of the Constitution, tukienda hivyo mpaka Article 51 ambayo inaongea maneno na the rights of an accused person, fair trial, tukiendelea hivyo na rights za mtu ambaye amefungwa. So tutaanzia Article 50 tuende mpaka Article 51 tuone kwamba Constitution inasema nini kutuhusu, na bado tutarudi kwa ile Criminal Procedure Code kutoka hapo 21 tukiendelea hivyo tuone pia ni nini iko pale zaidi ya yale ambayo tumeongea siku ya leo.
Na mwakili, naona umekuwa unawapa tu advice tu wale watazamaji wetu na umewaguzia kwamba next topic itakuwa about fair trial, na pengine tu utupe vidokezo kuhusu fair trial tips tu tupate kuelewa ni nini, ili wakati mtazamaji tunakutana next Thursday atakuwa ako sawa kidogo, atakuwa ameshikanisha kidogo na atakuwa tunaendelea sasa.
Fair trial nikisema tu kwa maneno machache tu ni kuhusu vile ambavyo kesi yako inatakana kuendelea pale kotini. Trial ni ile process ya pale kotini kutoka ambavyo unapelekwa kotini, ile siku unachukua plea mpaka siku ile kesi yako itaisha, kama utawachiliwa ama utafungwa. Na constitution yetu imeandikwa vizuri, ikatupa maelezo jinsi ambavyo kesi yako inatakikana kufanyika pale kotini.
Naam.
Na kwa sababu watu hawajui, wakati mwingine kesi zao haziendi sawa, kwa sababu kuna maneno ambayo pia hata kama ni magistrate ama judge anangoja kutoka kwa upande wako, kama ni right yako uitishe, uitishe ndiposa yeye aweze kukupatia, kwa maana yeye sio yule ambaye anafanya kesi, na yeye huwa anaandika maneno ambayo yanatoka kwako na yanatoka kwa wale ambao wamekushitaki.
Naam.
Sasa hana mamlaka ya kufanya kitu chochote, hata kama ni right yako, yeye anangoja uitishe ile right, na usipoitisha yeye ataendelea tu. So kuna constitution iliandika vizuri kuhusu maneno ambayo wewe kama mtu ambaye umepelekwa kotini inatakana kufanyika pale kotini kukusaidia kwamba kesi yako itakapofika mwisho ni kesi ambayo hata wewe mwenyewe utasema kwamba kesi yangu imefanyika vizuri.
Naam. Naam.
Na constitution ikakuja na outline vizuri, ikatueleza jinsi ambavyo tunahitaji kuendesha kesi mpaka ifike mwisho, jinsi ambavyo koti inatakana kukutreat wewe, how the court will treat you up to the end of the case. Lakini the ball is in your court. Wacha nitumie hilo neno la Kiingereza. The ball is in your court. Sio koti itakayoendesha kesi yako. Hiyo ni kesi ambayo umeshtakiwa, kama ni defense ni wewe mwenyewe, sio kwamba koti itakufanyia defense, wewe mwenyewe utafanya defense. So koti itangoja tu, Ngoja uitishe ile haki yako ambayo iko kwa constitution, na unapoitisha na kwa sababu iko kwa sheria itakupatia. So next time tunapokuja, hayo ndio mambo ambayo nataka tuangalie, kwamba watu waweze kuelewa kwamba nikiwa niko kotini na nimeshtakiwa na criminal case, ni nini ambayo ni yangu, ni right yangu ambayo inanidefend pale kotini mpaka siku ambayo kesi yangu itafanyiwa judgment.
Naam.
Asante.
Na mtazamaji, natumai umepata kuelewa ni nini wakili amemaanisha. Next time tukikutana kuongelea mambo na fair trial, at least utakuwa uko na hint ama uko na clue ya what you are going to talk about. Kwa hiyo tu ningependa wakili wakumbushe jina lako. Kuna wengine ndio najua wanafungulia kati tunamalizia malizia na wangependa kujua huyu wakili ni nani.
Majina yangu nitarudia ni Consolata Masaku Mnyifwa, na law firm yangu iko Mumias Town na branch iko Nambale.
Naam.
Hapo ndipo ninafanyia kazi kwa sasa.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kutenga muda wako kututazama au kutazama kipindi cha Sheria na Jamii kinachokujia moja kwa moja kutoka runinga ya Pendo TV. Na kwa hivyo wanasema lililo na mwanzo basi halikosi mwisho. Na hapa ndipo tunafunganya virago vyetu hadi siku ya Alhamisi ijayo, ndipo tutakuwa tunakutana tena kwa topic ambayo tumeweza kupea kwamba ni ya fair trial, na sisi tutakuwa tunazungumza zaidi. Na kumbuka unaweza tuma ujumbe wa kwako kwa nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako, na pia nambari nyingine ni 0732504441. Nitarudia tena 0732504441. Utakuwa unatuma ujumbe wa kwako pale, na sisi tutakuwa tunazipitia. Next time tukirudi tutakuwa tunajibu maswali ya kwako. Kumbuka nimekuwa nahodha wako wa kipindi Mercy Asami. Hadi siku nyingine ya Alhamisi, endelea kutazama Pendo TV kwa vipindi vingine zaidi na zaidi. Bye.